Kushawishi watu, lakini na kuchukua wapiga kura kwenda kuwaficha na
Una ushahidi gani labda na hizi shutuma?
ushahidi huko tu, mbona wenyewe wanaeleza, wenyewe wanaohusika wanaeleza kwamba tumefanya hiki na hiki, tumefanya hiki na hiki, tumeambiwa hivi na hivi, tuliambiwa hivi na hivi. Kwa hiyo ushahidi upo, lakini kwa vile hatuendi mahakamani, ndio maana mimi nikasema katika hali hiyo basi ni vizuri mimi nipumzike, na nimetumia tu ustaarabu wa kawaida za vyama vya siasa. Kwenye chama cha siasa, kama ukishindwa, hasa ukishindwa vibaya, ni vizuri ukapisha pembeni. Wanafanya vyama vingi namna hiyo ili nafasi hiyo ichukuliwe na mtu mwingine.
Chadema kilikuwa na sababu gani ya kukufanyia figisu hizi unazosema? Kwa sababu wewe ni mwanasiasa mwenye uzoefu na ulikuwa umekwenda kule kama ulivyosema kuongeza nguvu. Walikuwa na sababu gani ya kukufanyia figisu hizi?
Kama umefuatilia ni kwamba kabla sijachukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa kulikuwa hakuna tatizo kabisa. Kama nisingelienda kwenye fomu ya mwenyekiti, wala kusingelikuwa hata uchaguzi ulikuwa hauna sababu sana, kwa sababu nilikuwa peke yangu. Nilipogusa tu hiyo fomu ndio mambo yakabadilika.
Kwa hivyo unataka kuthibitishia tena Watanzania kwamba nafasi ya mwenyekiti wa Chadema haiguswi na mtu mwingine yoyote isipokuwa
Siwezi kujua, lakini kwa sababu haya mambo tunayasikia sana. Hata mi kabla sijajiunga Chadema, kuna watu wamefukuzwa kwenye chama hiki, sababu zitatafutwa, lakini ukitafuta sana unaambiwa ni kwa sababu alitaka kugombea nafasi ya mwenyekiti. Kuna mtu kama marehemu Kaburu, Zitto Kabwe, Chacha Wangwe, wote hawa ni watu waliojaribu kugusa hiyo nafasi wakapata matatizo. Mimi nilikuwa kama nilivyosema, nilitaka angalau jamii tufute hiyo kwenye chama hiki kwamba nafasi ya Mbowe inaweza ikagombewa, lakini mimi nilitaka angalau kuondoa ile perception ambayo imekaa kwa wananchi kwamba Chadema bwana hakuna demokrasia, Chadema bwana kule kwa Mbowe ukigusa utakiona cha moto.
Ambapo umegusa sasa na umekipata cha moto.
Kwa kweli nimekipata, ndio maana hasa nikaona kwamba ngoja mimi afadhali nipumzike. Sio kwamba mimi nimeshindwa, lakini ni kwamba ushirikiano huo umekosekana. Kwa hiyo ndio maana nikaona sasa nitakuwa tu napoteza muda na pengine hawajisikii amani sana mimi nikiwepo. Kwa hiyo nikasema hakuna sababu ya kusukuma ukuta.
Shutuma hizi unazozitoa hivi sasa zinakuja baada ya wewe kukosa nafasi ya uongozi. Huoni kwamba kunakuwa na walakini hapo kwamba ni kwa sababu tu wewe umekosa uongozi basi ndio maana unakishutumu chama kutokuwa na demokrasia, lakini pia hata uwezo wao sasa unakuwa na wasiwasi nao pia ni baada ya wewe kukosa uongozi?
Hapana, tumekuwa na changamoto nyingi tu ndani, sio kwamba ni baada ya kukosa uongozi, ila ukumbuke pia kwamba kule kukosa si ya kawaida. Kama hawatafanya lolote, itakuwa vigumu sana kwa Chadema kuwa kiongozi wa demokrasia nchini.